Bwana Yesu na asifiwe sana, mtazamaji wangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu au mchungaji Medadi Kyabashasa. Niko mbele zako muda huu kwa ajili ya kufundisha somo ambalo linahusu Utatu Mtakatifu. Kwa nini tunafundisha somo hili? Niliahidi watazamaji wangu baada ya maswali kuwa mengi, lakini pia baada ya kuibuka walimu wanaopinga habari ya Utatu Mtakatifu wakidai kwamba Utatu Mtakatifu ni fundisho la kipagani ambalo lilianzishwa na Konstantino mwaka 325 pale Nikea. Lakini tutafundisha na kuangalia ukweli wa jambo hili ukoje, lakini pia linafundishwa kwa sababu Wakristo wengi kizazi cha sasa wako gizani kabisa, hawaelewi chochote kuhusu utatu, wanasikia tu, kwa sababu makanisa mengi hayafundishi somo hili. Maana baadhi ya wachungaji hudhani ya kwamba washirika wao wanajua ukweli kuhusu utatu, kumbe wajui. Kwa hivyo kumetokea wimbi kubwa la walimu wa uongo wanaofundisha kwamba utatu ni fundisho la kipagani, halimo ndani ya Biblia. Wanadai hivyo, lakini sasa tutakwenda kufundisha ukweli wa jambo hili ili watu wajue, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Kwa hivyo tunapokwenda kuanza kipindi chetu kuhusu utatu, hebu tumuombe Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mkuu aweze kutuongoza vema na kuweza kujua ukweli jinsi ulivyo. Baba Mungu mwenye nguvu, uliye mfalme, na kuomba Roho Mtakatifu uliye mwalimu mkuu, naomba ufundishe jamii hii inayotazama sasa kupitia mimi kama chombo tu, lakini Roho Mtakatifu ndiye mwalimu mkuu utakayepambanua utatu wenyewe. Baba Mtakatifu, naomba ukabariki watazamaji wote wakaelewa ukweli kuhusu utatu huu, na wale wasioelewa Mungu wakaelewe, na wale wapinzani Mungu wakafunga akili zao. Baba, nakushukuru maana Mungu mwenye nguvu, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Amen. Sasa tuanze moja kwa moja na maandiko. Nitafundisha somo hili kwa ushahidi wa kimaandiko. Nitafundisha kupitia ushahidi wa kimaandiko. Kwa hivyo nitaanza na andiko la waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 mstari wa 15. Maandiko yanatuambiaje kama Wakristo hadi ule mstari wa 16? Kama sisi walimu. Maandiko yanasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Huyu mtume wa Mungu Petro anatuambia tuwe tayari kumjibu kila mtu anayetuuliza habari ya tumaini ambalo liko ndani yetu, ili wale wanaotukana mwenendo wetu mwema wakidhani kwamba tunaposema utatu wa Mungu ni upagani, waaibishwe, watayarishwe baada ya kujua ukweli, na wale waliobebwa na wimbi wa walimu wa uongo kwa kupinga utatu wafunguka akili zao na mioyo yao ili waelewe ukweli jinsi ulivyo, na hata wale walimu wa uongo ambao yamkini walifundisha kwa sababu hawakujua utatu ukoje, wakaamua kupinga tu. Naomba Mungu awasaidie kupitia somo hili wafunguke, watambue utatu mtakatifu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na ningeomba niseme jambo moja, nianze na hili neno ambalo wao wanaopinga habari ya utatu mtakatifu wakidai ya kwamba ni fundisho la kipagani, wanasema kwamba ndani ya Biblia hakuna andiko linalosema utatu mtakatifu. Nikiri wazi kwamba andiko linalosema utatu mtakatifu kama apendavyo mtu, andiko hilo halipo. Yaani andiko la kuandika moja kwa moja liseme utatu mtakatifu kama apendavyo mtu, hilo andiko ndani ya Biblia halipo. Ila andiko linaloelezea utendaji wa Mungu katika utatu yako maandiko chungu nzima. Sasa yale maandiko ambayo yanaelezea utendaji wa Mungu katika utatu kwa maana nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho, hayo ndio maandiko yanayothibitisha utatu mtakatifu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama Kristo watu tunaviamini, lakini ukidaiwa andiko naloonyesha moja kwa moja huwa halipo, ila tunaposoma tunakuta content yake au tunakuta concept yake iko ndani ya yale maandiko, yani kiini. Kwa mfano, Wakristo tunaamini kumwimbia Mungu ni agizo la Mungu, tunaunda kwaya, lakini andiko ambalo limesema moja kwa moja, enyi Wakristo undeni kwaya mniimbie, halipo. Lakini ukiingia kwenye maandiko tunakuta hiyo dhana, tunakuta hiyo content iko mle ndani, kwa maana ya kwamba maandiko yanasema ile Zaburi 150 inasema mwimbieni Mungu kwa matai, Kwa zeze, kwa vinanda, kwa vinubi, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Mwimbeni Bwana nyimbo mpya, Bwana hufurahishwa na sifa. Msifuni Mungu. Hata kwenye Agano Jipya, hata Yesu mwenyewe aliimba ile Mathayo 26 kuanzia 30, Yesu mwenyewe aliimba kwenye bustani ya Eden pale, aliimba Yesu. Kwa hivyo unaweza ukaona dhana ya kumwimbia Mungu au maelekezo ya kumwimbia Mungu yapo, ila hayajaandika moja kwa moja kwamba imbeni kwa muimbe, ila maelekezo yapo kwa namna fulani hivi, na tunafanya hivyo na Mungu anabarikiwa na hiyo kazi njema ya kumtukuza kupitia nyimbo. Sasa kadhalika na habari ya utatu, andiko linalosema Utatu Mtakatifu halipo ndani ya maandiko kama apendavyo mtu fulani tu, bali lipo andiko, yako maandiko mengi yanayoelezea utatu kwa jinsi fulani fulani hivi ambavyo maandiko hayo itathibitisha. Yako maandiko zaidi ya 40. Mimi nitatoa maandiko machache kwa sababu ya muda, ili watu waweze kuelewa huu Utatu Mtakatifu kweli yake ulivyo. Na ikumbuke wa Kristo tunamwabudu Mungu mmoja tu, hatuna Mungu wa tatu wala Mungu wa nne. Tunamwabudu Mungu mmoja wa pekee ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, Mungu mmoja tu. Tunaposoma katika maandiko ya Korinto wa kwanza ile sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 6 inasema yuko Mungu mmoja tu ambaye tunamwabudu. Naomba ile andiko nilisome la Wakorinto wa kwanza. Kwa hiyo nimekuambia mtazamaji wangu, nitaenda na maandiko sana. Nahitaji wewe ambaye ulikuwa hujafunguka uweze kuelewa, na wale ambao ni wapinzani yamkini walipotoka bila kujua, basi Mungu afungue mioyo yao waelewe ukweli huu. Maandiko yanasema Wakorinto ile wa pili, ni sorry, niweze kusoma hilo andiko, Wakorinto wa pili sura ya 8. Ni Wakorinto wa pili sura ya 8, sio Wakorinto wa kwanza, ni Wakorinto wa pili sura ya 8. Nisome ule mstari wake wa 5 hadi ule mstari wake wa 6. Maandiko yanasema nisome Wakorinto wa pili sura Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 6. Imeelezea habari ya Mungu mmoja. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5, sura ile ya 8 mstari wa 5 hadi wa 6. Ngoja nisome ya maandiko yanasemaje. Lakini kwetu sisi, Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 6. Lakini kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako na sisi kwake huyo. Kwa huu ndio msimamo wa imani ya Kristo, ya kwamba Mungu ni mmoja, hamna Mungu wa tatu, hamna Mungu wa nne wala Mungu wa tano. Mungu hagawanyiki kwa namna yoyote ile. Mungu anabaki kuwa Mungu mmoja, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo. Ni Mungu mmoja tu, hakuna Mungu wa tatu wala Mungu wa nne. Mungu hagawanyiki kwa namna yoyote ile. Kuunganya vipande vipande hivi alafu viunganishe, hapana. Sasa tunapoongelea Utatu Mtakatifu tuna maana gani? Tunapoongelea Utatu Mtakatifu tunaongelea utendaji wa kimungu aliyojidhihirisha kwayo. Narudia, tunapoongelea Utatu Mtakatifu tunaongelea utendaji wa kimungu aliyojidhihirisha kwao au aliyojidhihirisha kwayo. Huo utendaji aliyojidhihirisha kwao, ule utendaji wa nafsi tatu, kwa maana ya Baba, Mwana na Roho. Ni kweli nafsi ziko tatu? Maana kuna wanaopinga kwamba hakuna habari ya nafsi tatu. Sasa tuulize maandiko, je, hizo nafsi tatu zipo kwa maana ya Baba, Mwana na Roho? Twende kwenye maandiko tuangalie kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 24 hadi wa 26. Yohana sura ya 15. Tuangalie kwanza, tunapoangalia Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, na hizi nafsi tatu hazifanyi kuwa Mungu wa tatu. Maana mtu mmoja aliuliza, je, kama nafsi tatu, je ni Mungu wa tatu? Mbona kiti cha enzi ni kimoja? Hapana, sio Mungu wa tatu. Hebu tusome kwa habari ya nafsi Yohana sura ya 15 ule mstari wa 24 hadi wa 26. Anasema katika maandiko matakatifu tuone anavyoelezea habari ya nafsi. Anasema lakini japo huyo msaidizi nitakawapeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho wa Wa kweli kutoka kwa Baba, naye atanishuhudia. Hii ni kazi ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Nahitaji niangalie habari ya nafsi ya Baba. Ni sura ya 5, Yohana sura ya 5 ule mstari wa 24 hadi 26. Mimi kuokoa muda nitasoma ule mstari wa 26. Yohana sura ya 5 ule mstari wa 26. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa unaweza ukaona Yesu anataja nafsi mbili hapa. Anataja nafsi ya Baba kwamba kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo na mwana ana uzima nafsini mwake. Kwa unaweza ukaona ya kwamba Baba ni nafsi, mwana ni nafsi. Yesu mwenyewe anathibitisha hili. Je, Roho Mtakatifu ni nafsi? Hebu tuangalie katika maandiko matakatifu, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13, tuone je, Roho Mtakatifu ni nafsi au sio nafsi? Matendo ya Mitume sura ya 13, nianzie mstari wa kwanza tu mpaka wa 3. Nasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Niger, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Unaona hiyo, Roho Mtakatifu akasema. Kumbe Roho Mtakatifu anaongea, maanake ni nafsi iliyo hai. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Na hata ukisoma kwenye Matendo sura ya 16 ule mstari wa 6 unaweza ukaona kwamba Roho Mtakatifu nafsi inasema hivi, Matendo sura ya 16 mstari wa 6, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Unaweza ukaona mtazamaji wangu, Roho Mtakatifu anawazuia huko, na Roho Mtakatifu alikuwa anaomba, akawatokea akawaambia, naomba nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Huko ameshaingia kwenye kazi aliyowaitia, kuna maeneo aliwazuia wasihubiri, kwamba Roho Mtakatifu aliwazuia. Kwa Roho Mtakatifu naye ni nafsi inayotenda kazi. Tuangalia mgawanyo wa utendaji kazi wa Baba, Mwana na Roho. Tunapokuja kwa habari ya Baba kama nafsi, yeye ni Mungu, ni Baba aliye Mungu mkuu anayecontrol kila kitu chini ya jua. Tunapokuja kwenye habari ya Mwana, kwa maana ya Yesu kama nafsi, yeye tunaona ni Mwokozi, yeye ni mpatanishi kati ya Baba na wanadamu. Ile Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 inasema, kwa maana Mungu ni mmoja na mpatanishi ni mmoja kati ya Mungu na wanadamu, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa kazi ya Yesu kama nafsi ni kupatanisha, ni kuokoa, ni kuponya. Tukija kwenye habari ya Roho Mtakatifu kama nafsi, kazi yake yeye ni kutuambia mambo ya kutufundisha mambo yaliyopita, kutuambia mambo yajayo. Pia yeye ndiye mwalimu mkuu anayetuongoza, ndiye nguvu yetu. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake ile Mathayo sura ya kwanza, anawaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mjazwe nguvu za Roho Mtakatifu, mpate nguvu kwanza, mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akiwa juu yenu. Yeye atawafundisha na kuambia mambo yaliyopita mliyosahau, atawaambia mambo yanayokuja, yeye ndiye atakuwa nguvu yenu. Sasa inadhihirisha, nimetoa ushahidi unaodhihirisha kwamba Mungu ni nafsi, Mungu Baba ni nafsi, Mwana ni nafsi na Roho Mtakatifu ni nafsi. Sasa hizi nafsi tatu zinafanya kazi katika umoja. Ndio maana ukisoma katika Yohana sura ya 10 mstari wa 30, Yesu anasema mimi na Baba tu umoja, yaani ni kitu kimoja. Mimi na Baba ni kitu kimoja. Kwa hivyo tunapoangalia utatu huu katika utendaji wa kazi, ni Mungu ambaye ni Mungu mmoja, lakini aliyejidhihirisha katika utendaji wake wa kazi katika nafsi tatu au katika hali tatu au katika nguvu tatu. Kwa sababu ni habari ya Mungu mmoja, huwa kuna mifano ya kawaida tu ya kibinadamu, ambapo tunaangalia mfano wa yai. Ni kama yai. Yai ni moja, lakini lina sehemu tatu. Lina gamba la nje, ukitoa gamba la nje unakuta kiini ambacho ni cheupe, alafu unakuta kile kiini ambacho ni cha njano. Hivi vyote vitatu ndio vinafanya yai kuwa yai moja. Ukiondoa kimoja sio yai hilo. Ukiondoa gamba la nje sio yai tena hilo. Ukiondoa kiini cha ndani cheupe sio yai. Ukiondoa kile kiini cha njano sio yai. Kwa hiyo ile gamba la nje, Kile kiini cha njano na kile cheupe ndio vinafanya yai kuwa moja. Sasa huwezi kusema ni mayai matatu eti kwa kuwa lina sehemu tatu. Ni yai moja lenye sehemu tatu. Mfano mwingine mnavyoona siku hizi watoa dawa, kwa mfano dawa za meno Whitedent, Colgate, wanakuambia 3 in 1, yaani ni dawa moja yenye nguvu tatu ndani yake, na hiyo nguvu, kila nguvu ina kazi yake. Kuna nguvu ya kuimarisha fizi za meno, kuna nguvu ya kuua wadudu, na kuna nguvu ya kuimarisha fizi. Lakini dawa hii Whitedent, huwezi sema ziko Whitedent tatu. Ni Whitedent moja yenye nguvu tatu ndani yake, na kila nguvu ina kazi yake, na hizi nguvu tatu ambazo zinaunganisha pamoja ndio zinazaa kitu kinaitwa Whitedent au Colgate, dawa moja. Nimetoa mfano wa kibinadamu ili tuelewane, maana hata Yesu alipokuwa anaongea na watu alikuwa anatoa mifano ya kibinadamu inayowazingira kila wakati ili waweze kumwelewa, na nimetoa mifano hiyo ili uweze kunielewa. Lakini pia wanaodai ya kwamba habari ya utatu ulianzishwa na Konstantino sio kweli. Labda niwaambie wale wasiojua historia ukweli jinsi ulivyo. Wale wapinzani wa Injili, maadui wa kazi ya msalaba, hawa makafiri wamekuwa wanapotosha jamii. Iko hivi, mwaka 325 Mfalme Konstantino dola ya Rumi aliita mkutano mkuu wa kanisa, maaskofu 300 wakahudhuria. Sababu ilikuwa ni nini ya kuita ile mkutano? Unajulikana kama mkutano wa Nikea ambao ulikuwa ni pale Uturuki ya leo, eneo la Izinsiki. Kwa nini aliita ule mfalme Konstantino? Wakati anaoita huyu mfalme, kumbuka tayari alikuwa ni Mkristo. Sababu ilikuwa ni nini hasa kuita ule mkutano? Aliita ule mkutano kwa sababu kulizuka mabishano ya kidini ndani ya kanisa. Mabishano gani? Kuna mtu mmoja alikuwa ni askofu wa Alexandria ambaye ni Misri ya leo, aliitwa Ario. Akaanza kukataa fundisho la utatu kama anavyokataa wengine leo. Akasema hivi, Yesu ni mkuu kuliko mwanadamu, lakini Yesu ni mdogo sana mbele za Mungu Baba, lakini pia Yesu alikuwa na mwanzo. Akasema hivi Ario, Roho Mtakatifu sio Mungu na Roho Mtakatifu hana nguvu yoyote. Huyo ni Ario huyo. Akaanza kufundisha uzushi huo, na kwa kuwa alikuwa ni askofu na alikuwa na nguvu za kisiasa na mtoto wa mfalme alikuwa rafiki yake, akashawishi watu wengi kuamini ule uzushi. Kanisa liliposikia ikabidi ite mkutano, lakini kabla ya kuita mkutano, kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliitwa Athanasius au Athanas. Huyo alikuwa ni mwinjilisti na ni shemasi. Yeye alikuwa amejaa Roho wa Mungu, alipinga mafundisho ya huyo askofu Ario wa Alexandria, akasema hapana. Akafundisha utatu vizuri sana, akithibitisha ushahidi wa kimaandiko. Sasa watu wakabaki pande mbili, wasimame kwa Ario au wasimame kwa Athanas. Ikabidi mfalme akaona ni vurugu kwenye dola yake, ikabidi aite mkutano maaskofu wote waje kutatua jambo hili. Ule mkutano ukaitwa Nikea, Ario akaitwa anayepinga utatu na Athanas akaitwa anayeunga mkono utatu. Ikabidi ufanyike mjadala pale kama debate. Ikabidi Ario asimame kwanza aelezee ule msimamo kwa upata hapo kwenye maandiko ya kupinga utatu, akaelezea. Alipomaliza kuelezea, na yule Athanas anayeunga mkono utatu ikabidi aelezee, akathibitisha kwa maandiko habari ya utatu wa Mungu ndani ya Biblia Takatifu. Baada ya ile mjadala, kanisa likaamua kwa kauli moja chini ya maaskofu 300 ya kwamba Ario ni mzushi, akatengwa na kanisa na Athanas yuko sahihi. Kwa hiyo Wakristo kuanzia leo, msimamo wa kibibilia ni utatu mtakatifu, msiyumbishwe. Maana yake toka nyuma mlikuwa mnaamini hivyo, utatu mtakatifu kwa maandiko. Akaja mzushi, kama unavyoona wanaibuka wazushi wengi kama akina kuhani, yeye mtu anaita mwalimu kuhani, anaita kuhani Musa, kuhani Musa na wengine wengi tu walio wanaopinga leo, wakaambia msimamo unabaki ule ule wa kibibilia kwamba Mungu ni mmoja, hakuna Mungu wawili wala watatu. Mungu ni mmoja aliyejidhihirisha katika nafsi tatu katika utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo ile mkutano ukamalizika hivyo kwa kuweka msimamo kwamba msimamo wetu kama Kristo unabaki ule ule watoka awali, maana walioandika utatu kwenye maandiko sio sisi, ni mitume wa Yesu wakiongozwa na Roho mwenyewe akadhihirisha utendaji wa Mungu katika hali tatu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa na hiyo ndio kweli. Lakini wale wapinzani wa Injili ambao ni maadui wa msalaba, wale Waislamu na makafiri wengine waliovaa mavazi ya kondoo, Lakini ni mtu wakali kama kuhani Musa na wenzake makafiri hawa wanasema hili ni fundisho la kipagani ambalo walianzisha Konstantino. Sio kweli, Konstantino hakuanzisha fundisho la utatu. Fundisho la utatu toka mwanzo wa kanisa linaanza lilikuwepo, na waliolifundisha ni mitume. Tutaangalia maandiko ya mitume mbalimbali, Petro, Yohana, Paulo walivyoandika kuhusu habari ya utatu na Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukayumbishwa Mkristo na wale makafiri wapinzani wa kazi ya msalaba wanaopinga utatu kwa sababu elimu yao ni ndogo, au wameamua kuwa tu mawakala wa kuzimu wanaobeba roho inaitwa Arianism. Maana Ario ndio wa kwanza kupinga. Sasa hiyo roho inaitwa Arianism mwaka 325, yani karne ya tatu baada ya Kristo. Kwa hiyo huo ndio kweli ilivyokuwa fundisho la utatu hajaanzisha Konstantino, ilikuwepo ndani ya maandiko, bali ile mkutano wa Nikea uliitwa kutatua tatizo la mafundisho ya uzushi ya Ario ya kupinga utatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitoe maandiko yanayothibitisha utatu live, maandiko niyatoe yanayothibitisha utatu. Tuanzie kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa, maana utatu kwenye Agano la Kale umejifunua kidogo, Yesu akaja kufunua zaidi kwenye Agano Jipya. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wake wa kwanza mpaka wa tatu, maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Unaona mtazamaji wangu hapa, maandiko yanasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Baada ya roho ya Mungu kutulia juu ya uso wa maji, maandiko yanasema Mungu akasema. Vitu vingapi hapa? Roho ya Mungu imetulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema, yani Mungu akatoa neno na ile nuru ikawa nuru. Ile neno likaanza kuumba. Ile neno ambalo ilitoka ndani ya kinywa cha Mungu Baba ni Yesu. Je, kweli ni Yesu? Maandiko yaeleze kwamba lile neno ambalo iliumba, je, ni Yesu? Tunaposoma katika ile Yohana sura ya kwanza ya Yohana sura ya kwanza ya Yohana ule mstari wa kwanza hadi wa nne, pia Mithali 8:22 hadi 30 inathibitisha hivyo. Kwa umeshaona hapa utatu unaanzia hapa. Nimekuambia mtazamaji wangu toka mwanzo, neno Utatu Mtakatifu halipo ndani ya maandiko kama limeandikwa moja kwa moja Utatu Mtakatifu halipo, bali tunaposoma tunakuta ile dhana yake iko ndani kiini kinachoonyesha utatu, yaani utendaji wa Mungu katika nafsi tatu. Sasa ule utendaji wa Mungu katika nafsi tatu ukabatizwa Utatu Mtakatifu. Narudia, ule utendaji wa Mungu katika hali tatu au nafsi tatu ukabatizwa Utatu Mtakatifu, kwa maana Baba ni mtakatifu, Mwana ni mtakatifu, Roho ni mtakatifu. Kwa hiyo ukabatizwa Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa tuangalie kwamba hili neno ambalo Mungu alisema na ile nuru, neno likatenda. Hii neno alikuwa ni nani? Neno alikuwa ni Yesu. Tusome katika Mithali sura hii ya 8 mstari wa 22 hadi wa 30. Sasa mimi nitaokoa muda niweze kwenda moja kwa moja ule mstari wa nianzie 29. Anasema alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Yesu anasema ndipo nikawa furaha, nikawa stadi wa kazi. Maana lile neno ambalo Mungu alitamka na ile nuru, nuru ikatengenezwa. Aliyekuwa anatengeneza ni Yesu, kwa maana akiwa neno la Mungu. Je, ni kweli? Yesu mwenyewe athibitishe. Tuende kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Huyo nani? Neno. Wala pasipo yeye nani? Neno. Hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwamba ndani ya lile neno ndimo kulimokuwa na uzima. Ndani ya mle lile neno, bila neno hakuna kitu kilichofanyika. Kwa hiyo ukija mstari wa 14 nasema hivi, Na hiyo neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo tumeanza kuona habari ya utatu kuanzia ile sura ya kwanza. Mungu anajidhihirisha katika utatu. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akatamka neno, neno ni Yesu. Roho ametulia juu ya uso wa maji, Mungu anatamka neno, neno linaumba. Unaweza kuona utendaji wa utatu unaanza kwenye sura ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo tukirudi tena kitabu cha Mwanzo hicho hicho, mimi nakuwa maandiko yanayothibitisha utendaji wa Mungu katika nafsi tatu. Utendaji wa Mungu katika nafsi tatu. Hiyo sura ya kwanza mstari wa 26, maandiko yanasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mtazamaji wangu jiulize hapa, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu alikuwa anaongea na nani? Hapa yalikuwa ni mashauriano katika ofisi ya kiungu, kwa maana Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, yaani katika utendaji wa kimungu wa nafsi tatu. Nikitumia lugha ya kibinadamu ili mnielewe, maana kuna wakati mwingine hata Mungu atumia lugha ya kibinadamu ili amuelewe, maana angetumia lugha ya kimungu watu wasingemuelewa. Kwa Mungu alikuwa inabidi wakati mwingine atumie lugha ya kibinadamu ili watu wamuelewe. Nami natumia lugha ya kibinadamu ili mnielewe hapa kwamba yalikuwa ni mashauriano ya katika ofisi ya kiungu, kwa maana Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tumeshaona maandiko yameeleza wazi kwamba Baba ni nafsi, Mwana ni nafsi na Roho ni nafsi. Sasa haya ni mashauriano katika ofisi ya kiungu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki na baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa unaweza ukaona Mungu anaongea katika utatu, lakini kwenye utendaji wake anatenda katika utatu unaomdhihirisha Mungu mmoja. Nimeeleza, narudia tena, Mungu ajidhihirisha katika utendaji wa nafsi tatu au hali tatu. Ule utendaji wa Mungu katika nafsi tatu, maana maandiko yameweka wazi kwamba Roho ni nafsi, Mwana ni nafsi, Baba ni nafsi. Na Mungu aliweka hivyo, tukaona kazi ya nafsi ya Baba ni control dunia nzima, ni kuendesha kila kitu. Tumeona kazi ya nafsi ya Mwana au nafsi ya Mungu Mwana, yeye ni kuponya, yeye ni kuokoa, yeye ni njia kwenda kwenye uzima, yeye ni mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu Baba. Hiyo ni kazi ya Mungu Mwana. Tunapokuja kwenye habari ya kazi ya Mungu Roho Mtakatifu, tunamwona yeye kazi yake Roho Mtakatifu ni kulinda kanisa, kazi yake ni kutufundisha, kutukumbusha tuliyosahau ya nyuma, kutuambia habari za mambo yajayo. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tumeona maandiko yanaeleza wazi Roho Mtakatifu akifanya hivyo. Kwa hiyo nikupe ushahidi mwingine unaoelezea habari ya Utatu Mtakatifu. Ile tumeenda Mwanzo 1:26 tumeona, tuende sasa kwenye Agano Jipya tuone utendaji wa Mungu katika utatu. Kwenye Agano Jipya, Mathayo ile sura yake ya 3, tuone mstari wa 16 hadi wa 17. Tena mtazamaji mwenyewe jiulize maswali, utagundua utatu uko ndani ya maandiko, ila haujaandikwa moja kwa moja kwamba huu ni Utatu Mtakatifu jamani, haujaandikwa moja kwa moja hivyo, ila unaona kwenye maandiko utendaji wa utatu unaonekana wazi kwenye maandiko. Ile sura Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 16 wa 17 unasema hivi. Kwa wakati wako mtazamaji wangu, kasome Mathayo sura ya 3 yote ili upate picha kamili. Hapa ni Yesu alipokuwa ameshabatizwa, nini kilitokea? Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye. 4:1 Mathayo. Kisha Yesu alipandwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Sasa mtazamaji, ulize maswali hapa. Tunaona maandiko yanasema Yesu yuko chini anabatizwa kwenye maji, kapandwa kwa mto Jordan. Mara maandiko yanasema Roho wa Mungu akashuka kwa umbo la ua. Roho wa Mungu akajifomu ama akavaa umbo la njiwa akashuka juu ya Yesu. Sauti ikatoka juu mbinguni. Jiulize mtazamaji, Yesu anabatizwa, Roho wa Mungu akashuka juu yake kwa umbo la njiwa, alafu sauti ikatoka mbinguni. Ya nani hii? Sauti kutoka mbinguni ya Mungu Baba, na aliyekuwa anabatizwa Kwa jinsi ya mwili alikuwa ni Yesu nafsi ya pili, kwa maana Mungu Mwana, na aliyekuwa ameshuka juu ya Yesu ni kwa maana nafsi ya tatu, Roho Mtakatifu aliyechukua umbo la njiwa. Inasema huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Utatu unauona hapa, yani unauona utendaji wa Mungu katika nafsi tatu kwenye kitendo cha Yesu kubatizwa. Yesu anabatizwa, Roho wa Mungu anashuka, sauti ya Mungu inasema toka wapi? Mbinguni. Kwa mtazamaji wangu, usibabaishwe na wale ambao hawana elimu kuhusu utatu, wanaamua kuupinga tu kwa sababu ni mawakala wa kuzimu. Yaani wanaopinga utatu ni mawakala wa kuzimu. Ndiyo roho ya Arianism, yule muasi wa kanisa aliyefukuzwa na kanisa mwaka 325 pale Nikea, bado ingali ikitenda kazi, imeibuka vizazi baada ya vizazi, lakini Mungu ametuweka hai, tupo, tutazipinga hizi roho za upotoshaji na Mungu atakubariki mtazamaji wangu. Sasa niendelee kuongeza maandiko mengine ambayo yanaonyesha hali ya Mungu kutenda katika utatu. Nionyeshe maandiko mengine yanaonyesha hali ya Mungu kutenda katika utatu mtakatifu. Nimesoma katika Mathayo hiyo. Sasa ukienda Mathayo 28:18, Mathayo sura 28 mstari wa 18 hadi wa 19, Yesu anawaambia sasa mstari wa 19, nendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Unaona mtazamaji wangu, utendaji huu wa utatu unaonekana wazi katika maandiko haya. Utendaji wa Mungu katika nafsi tatu unaonekana wazi. Yesu akasema kabatizeni kwa jina la nani? Baba, Mwana na Roho. Unapounganisha utatu huu ndipo unapata utatu mtakatifu, yaani utendaji wa Mungu katika hali tatu takatifu. Maana Mungu Baba ni mtakatifu, Mungu Mwana mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu ndio kabisa ni mtakatifu. Kwa hiyo hizi nafsi tatu zikabatizwa utatu mtakatifu, yaani utendaji wa kimungu katika hali tatu au nafsi tatu takatifu. Ila andiko linalosema utatu mtakatifu moja kwa moja halipo, ila hali ya utatu inaonekana katika maandiko na utendaji wa kimungu. Kila nafsi inajipambanua kivyake na inaonyesha ushirikiano wa moja kwa moja katika utendaji wa kiungu. Nitoe maandiko mengine yanayojulisha habari ya uungu, nini utatu katika utendaji wa kiungu. Twende kwenye haraka sasa, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 4 hadi wa 13. Tuone maandiko yanasema nini. Mimi nimekuambia mtazamaji wangu, natumia maandiko mengi, yani maandiko yako chungu nzima. Nimechagua machache katika mengi ili kuthibitisha utatu ndani ya maandiko, ili watu wanaopotoshwa wasidanganywe tena, waujue ukweli, maana Yesu anasema mtaifahamu kweli na ukweli utaweka huru. Sasa nisome katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 4 hadi ule mstari wake wa 6. Uone utatu jinsi ulivyokuwa wazi kabisa hapo, wazi. Mtazamaji wangu, uone utatu ulivyokuwa wazi hapa. Nasema hivi: basi pana tofauti za karama. Huyu ni Mtume Paulo aliyenyakuliwa mpaka mbingu ya tatu, ambaye Yesu mwenyewe ndiye aliyemtokea na alikuwa akiandikwa kwa kuongozwa na Roho mwenyewe 100%. Mitume kama kina Petro wanathibitisha hili. Hapa Paulo mtume anafunua utatu mtakatifu wazi wazi. Msomaji wangu tena, mtazamaji wangu, sikiliza maandiko vizuri na utafakari mwenyewe. Nasema hivi: basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Shika point hapo. Pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Shika point hapo, msomaji wangu. Mstari wa 5. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Umeona kitu hicho? Sehemu ya kwanza amesema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule yule. Unaona kitu hicho? Utatu uko wazi hapa, mtazamaji wangu. Hata wanaopinga ni makafiri tu, ambao ni maadui wa kazi ya msalaba, walioandikiwa hukumu makafiri, wanaopenda kupotosha kweli ya Mungu. Maana ukishatenganisha utatu hapa, hapo Mungu hakuna. Anasema, narudia andiko hili, mtazamaji wangu, ulitafakari andiko hili, utatu uko wazi hapa. Anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule yule. Pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule yule. Umeona kitu hicho?
Anayetoa karama Roho ni Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu Roho Mtakatifu. Anayetoa tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Anayetoa huduma ni Bwana ambaye ni Yesu. Tena pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule. Anayetoa utendaji wa kazi, vipawa vya kutenda kazi ni Mungu Baba. Utatu uko wazi hapa. Narudia andiko hili vizuri tu ili nielewe mtazamaji wangu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule yule. Tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule. Utatu uko wazi hapa, wa Mungu anayetenda kazi katika utatu. Hapa tumeona Roho wa Mungu atoa habari za karama, huduma ni Mungu Mwana, habari ya utendaji wa kazi ni Mungu Baba. Utatu umekamilika hapa. Sasa hao wanaopinga kwamba utatu hakuna wametoka dunia ipi? Hawa ni maadui wa kazi ya msalaba. Wakristo ni wapuuze, bila kujali cheo cha mtu, heshima ya mtu, hali ya mtu. Akipinga utatu sio Mkristo, huyo ni kafiri tu. Anayepinga utatu ni kafiri tu. Nimekuambia tunaabudu Mungu mmoja, hakuna Mungu watatu wala Mungu, ni Mungu mmoja tu aliyejidhihirisha katika nafsi tatu, na hizi nafsi tatu, huyo ndiye Mungu mmoja mwenyewe. Na hapo ndipo Mungu wetu anadhihirisha uwezo na umwamba wake, kwamba ana uwezo wa kutenda kazi katika nafsi tatu, ambazo nafsi hizi ndiye Mungu mmoja mwenyewe. Na tuangalie Yohana pia anasemaje kuhusu habari ya utatu. Tukienda katika ule waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 9. Hebu tuone hapa. Na ameelewa vizuri sana Yohana. Yohana huyu ni mwanafunzi aliyependwa sana Yesu. Ni Yesu alijifunua kwake sana Yohana. Na hata usoma Injili yake amemfunua Yesu vizuri sana kuliko waandishi wengine wote. Sasa tuangalie katika waraka wake wa Yohana, ile waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura yake ya 5 mstari wa 7 hadi wa 9. Unasema hivi: Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Unaona mtazamaji wangu hapa, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Unaona maneno haya? Yaani Yohana ameweka wazi kwamba wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Mwana na Roho, na watatu hawa ni kitu kimoja, huwezi kutenganisha. Watatu hawa ndio wanaunga Mungu. Yaani tumia lugha ya kibinadamu ili mnielewe vizuri. Natumia lugha ya kibinadamu ya mitaani kabisa ili mnielewe. Watatu hawa ndio wanaunda Mungu mmoja. Natumia lugha ya kibinadamu ya mitaani mnielewe vizuri, watazamaji wangu. Yaani Baba, Neno, Roho Mtakatifu, hawa ndio wanaunda Mungu mmoja aliyekamilika, Mungu mkuu anayejulikana kama Jehova au anayejulikana kama Yesu. Ndio maana Yesu alisema, tutaangalia kwenye Yohana sura ya 5 inavyodhihirisha utendaji Mungu mmoja anayeundwa na nafsi tatu zinafanya Mungu akamilike katika umungu wake. Natumia lugha ya kibinadamu maana wapinzani wa utatu sema, unaona sasa anasema Mungu anaundwa, Mungu anaundwa mmoja. Nimetumia lugha ya kibinadamu ya mitaani kabisa ili watazamaji wangu hasa vijana wanielewe na kusudia nini. Sasa ngoja nitoe maandiko mengine yanayoonyesha kwamba Mungu ni mmoja anayetengenezwa ama anayeundwa na utatu mkamilifu. Ninaposema anayetengenezwa, anayeundwa, natumia lugha mitaani ili mnielewe. Tumia lugha ya kitheolojia sana hata uone vizuri hapa. Hebu tuone sura anasemaje Yesu. Ile Yohana sura ya 5 nianze mstari wa 21, Yesu anasema hivi: maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwauisha, vivyo hivyo na Mwana awauisha wale awatakao. Mbona kitu hichi? Yesu anaweka wazi, jamani, Mungu ni mmoja, Mungu Baba kama anavyofufua wafu akawauisha, na Mwana ana ubabu, na Mwana ni hivyo hivyo, yaani nafsi ya Mwana ni hivyo hivyo, ina uwezo wa kufufua wafu iwapendao na kuwauisha. Yesu anaweka wazi utatu hapa. Baba anafanya kazi hiyo na mimi nafanya. Alafu tukienda ule mstari wa 26 hiyo hiyo Yohana sura ya 5, Yesu anasema hivi: maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Ukienda ule mstari wa 21, hebu nifuate mlolongo ulivyo vizuri. 22. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote, mstari wa 23, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Na maneno hayo Yesu anasema heshima ile ile unayompa Mungu Baba, heshima hiyo hiyo bila kupunguza hata tone moja kwa asilimia moja, umpe Mungu Mwana. Heshima hiyo hiyo umpe Mungu Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu aliongea katika Mathayo 12:32 akasema, atakaye mkufuru mwana wa Adamu atasamehewa dhambi hiyo, lakini anayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha dunia hii wala ijayo. Unaweza ukaona kitu hicho. Maanake nini? Ni Mungu anayetenda kazi katika nafsi tatu, hawali tatu ambazo ndiye Mungu mmoja huyo, na inadhihirisha uwezo wa Mungu jinsi ulivyo. Ana uwezo wa kujigawanya katika nafsi tatu, akatenda kazi, kisha akajiunga pamoja, akabaki kuwa ni Mungu mmoja katika hali tatu. Ni Mungu huyo. Maandiko yako wazi. Nimesoma kwa msisitizo ili watazamaji wangu mnielewe. Mnapokutana wapinzani wa utatu, mwambie maandiko hamjasoma. Mbona maandiko yako wazi yanaeleza habari ya utatu? Yako wazi maandiko. Nisome maandiko mengine yanayoelezea habari ya utatu. Tunaposoma ile Petro wa kwanza 1:12. Petro wa kwanza 1:12. Uone maandiko yanayoelezea utatu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata ukisoma ile, hebu nianze na Matendo 5 kwanza hapa, uone Roho Mtakatifu naye ni nafsi, nafsi ambayo nafsi ya tatu ya Mungu, maana ni Mungu Roho Mtakatifu. Hebu nisome sura ya 5 ule mstari wa 3. Petro akasema, Anania, kwani shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Umeona, kumbe Roho Mtakatifu anaweza kuambia uongo, ni nafsi hii. Kwa nini kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hilo moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Kuna maneno hayo. Huyu Roho Mtakatifu ndiye mwambia uongo, sio mwanadamu, ni Mungu. Halafu anakumbuka mtu anasema hakuna utatu kwa Biblia, maana ni funzo la kipagani. Shida ni elimu. Yaani kuna watu wengi wanapenda kuwa walimu neno la Mungu, wanapenda kuwa sio wachungaji, kwenda shule hawataki. Sasa unapenda ufundishe watu wakuelewe, wewe kwenda shule hutaki, inakuwaje hiyo? Shida tu ya watu wengi ni elimu. Yesu yuko wazi hapa, anaeleza wazi, Roho Mtakatifu yuko wazi kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Anasema kwa kumwambia uongo Roho Mtakatifu, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu uliyemdanganya, na ameona ulivyokuwa unauza, umeficha sehemu, Roho ameshaona ambaye ni Mungu. Hasa mtu anakumbuka kule utatu kwenye maandiko haupo, huyu ni mpagani, ni kafiri tu, ni mpinzani wa kazi ya msalaba. Mungu anajihurisha katika utendaji wa utatu katika nafsi tatu hapa. Nina vitu maandiko yanayodhihirisha utatu, mtazamaji wangu usije ukabaishwa tena. Tunakwenda andiko jingine, Yuda 1:20-21. Tuende andiko jingine katika Yuda. Mimi natoa maandiko yanayodhihirisha habari ya nini? Habari ya utatu. Yuda ina sura moja tu, waraka wa Yuda kwa watu wote, sura ya kwanza ule mstari wa 20 hadi 21. Nasema hivi: bali ninyi wapenzi, mkijenga juu imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Muona utatu, mtazamaji wangu hapo. Na Yuda pia anaeleza habari ya utendaji wa Mungu katika utatu, anasema basi ninyi wapenzi, mkijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, moja, jilindeni katika upendo wa Mungu Baba, mbili, huku mkingojea rehema za Bwana wetu Yesu Kristo, tatu. Umeona hapa upendo, utatu huko, utendaji wa Mungu katika utatu huko wazi katika maandiko. Lakini watu ambao ni makafiri, wapinzani kazi ya msalaba, wanakuja kudanganya watu kwamba utatu ni funzo la kipagani, kwenye Biblia haimo. Narudia kusema neno utatu mtakatifu halijaandikwa, ila tunalikuta kwenye utendaji wa Mungu ndani ya maandiko, linaonyesha moja kwa moja utatu wa Mungu unavyotenda kazi. Na nasoma andiko lingine ambalo linadhihirisha utatu mtakatifu ndani ya maandiko, Efeso 4:4-6. Nimetoa maandiko tu, nimekwambia kwa maandiko mengi mengi mengi. Hata nikisoma Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa pili, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili nasema hivi, Petro mtume wa Yesu Kristo Na wateule wa utawanyiko wakao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo. Neema na amani ziongezwe kwenu. Mpaka Mtume Petro anaonyesha Utatu Mtakatifu hapa, uko wazi Utatu Mtakatifu. Anasema kama vile Mungu Baba moja alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho mbili, na mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo tatu. Unaweza ukaona utatu wa Mungu hapa, ili mtu akamilike. Mungu Baba awepo, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Huyo ndiye Mungu mmoja ambaye anatenda kazi katika nafsi tatu au hali tatu. Mimi natoa maandiko yanayodhihirisha utatu wa Mungu. Mtazamaji wangu, utasoma kwa wakati wako, naomba ukapitia maandiko haya moja moja baada ya jingine, uelewe kwa kina kabisa kwamba utatu uko ndani ya maandiko unaomuunda Mungu mmoja. Natumia lugha ya kibinadamu ya mitaani, unaomuunda Mungu mmoja, ili mnielewe. Nikitumia lugha ya kisaikolojia hamtanielewa, watazamaji wangu. Natumia lugha ya mitaani mnielewe nacholenga ni nini. Lakini pia tunaposoma kwenye Efeso 4:4, nimekuambia mimi natoa maandiko tu. Wapinzani wale wa Injili wakija waambie toeni maandiko, hawana maandiko zaidi ya dhana tu na mihemko na chuki tu dhidi ya Ukristo, na hawana elimu. Ni watu ambao wameamua kubeba roho ya Arianism aliyekuwa anapinga utatu kimaandiko, akafukuzwa na kanisa mwaka 325. Hebu tusome kwenye Efeso 4:4-6. Nasema hivi: mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Unaona maneno hayo? Mtume Paulo yeye anathibitisha utatu mtakatifu, anasema mwili mmoja na roho mmoja, namba moja hapo, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja ambaye ni Yesu, mbili hapo, imani moja na ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, Mungu Baba hapa. Paulo mtume na yeye anaonyesha utatu unavyotenda kazi mtakatifu hapa, kwamba nafsi tatu zimejipambanua wazi, kila moja limeeleza mwanzo na kazi yake katika maisha ya mwanadamu. Kasema kazi ya Mungu Baba kama anavyoona yeye yuko juu ya mambo yote, Mungu mmoja anaye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Mungu Mwana kazi yake ni kuponya, ni kuokoa, ni mpatanishi kati ya watu na Mungu Baba. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuongoza watu, kuwatia kwenye kweli yote, kuwafundisha kweli yote, kuwakumbusha mambo aliyosahau, kuwaambia mambo yajayo, na pia kutia hatia ndani ya watu ili waweze kutubu. Yaani mtu atambue ubaya wa dhambi, kutambua ubaya wa dhambi akafikia kazi kutubu, ni Roho Mtakatifu ndio kazi yake hiyo. Sasa mtu anakurupuka anasema hakuna utatu mtakatifu, hakuna nafsi tatu, lelelelelelele. Huyu mtu ni kafiri na ni mtu ambaye hana elimu ya kimaandiko, ama anaamua kupotosha kwa faida ya kuzimu. Sasa nitoe maandiko mengine, mtazamaji wangu, tunaposoma katika Wakorintho wa pili sura ya 13 ule mstari wa 14. Wakorintho wa pili, nisome huko Wakorintho wa pili ile sura ya 13 mstari wa 14. Maandiko ni mengi, maandiko ni mengi mno, maandiko ni mengi. Inasema hivi, andiko hili linatumiwa kama salamu kanisani: neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Paulo mtume anazidi kudhihirisha utatu mtakatifu wa Mungu hapa kwamba neema ya Bwana Yesu Kristo moja, na pendo la Mungu Baba mbili, na ushirika wa Roho Mtakatifu tatu, ukae nanyi nyote. Hizi zote ni nafsi ambazo nimekuambia kazi ya nafsi ya Bwana Yesu ni kuokoa, ni kuponya, ni mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu Baba. Tumekwambia kazi ya Mungu Baba tumeshasoma, yuko juu ya yote, anamiliki yote, anakontrol yote, anasimamia yote. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufundisha watu. Je, ni kweli ndio kazi ya Roho Mtakatifu? Unapokwenda kwenye ile Yohana 14 16 26, Yohana 16 4 hadi 14, utapata kwa ukina kazi ya Roho Mtakatifu kwamba ni mwalimu anayefundisha, anayekumbusha mambo yaliyopita na anayeelekeza mambo yajayo. Lakini sasa nitoe maandiko mengine yanayothibitisha utatu mtakatifu ndani ya maandiko. Nimeandika maandiko mengi hapa ili singekosea. Tunapokwenda kwenye habari ya Efeso 2:18, 18 pia unakuta habari za utatu mtakatifu. Mpendwa mtazamaji wangu, nahitaji niishie hapa. Nimeidhinisha kimaandiko, Habari ya Utatu Mtakatifu, jinsi gani Mungu anatenda kazi katika hali ya utatu. Kwa hiyo usio ukadanganywa wala ukapotezwa na mtu yeyote ambaye hatakii mema kazi ya msalaba. Anasema hakuna utatu, ni upotoshaji, sio kweli. Tumeona Utatu Mtakatifu ndani ya maandiko. Kwa kama nilivyokuambia toka mwanzo, neno utatu, Utatu Mtakatifu, Utatu Mtakatifu ndani ya Biblia halipo, ila lilibatizwa Utatu Mtakatifu baada ya kuona utendaji wa kazi wa Mungu katika nafsi tatu. Ule utendaji wa Mungu katika nafsi tatu, hao wali tatu, ukabatizwa Utatu Mtakatifu. Kwa nini? Mungu Baba ni mtakatifu, Mungu Mwana mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Kwa hiyo utendaji ule, wanasema vijana mtaani, ile korabo, ile korabo ile ikabatizwa Utatu Mtakatifu. Nimekuwa mfano mwingi, yako madawa leo yanatengenezwa na wanadamu kama dawa za meno na ambayo 3 in 1, ziko vidonge, mfano kama Diclopa, anakuambia ina nguvu tatu ndani yake, ina Diclopa yenyewe, ina diclofenac, ina Panadol, ni 3 in 1, inaunda kidonge kimoja kinaitwa Diclopa. Sasa Mungu ni mmoja, hakuna Mungu wa tatu wala Mungu wa nne wala Mungu agawanyiki. Mungu ni mmoja aliyejidhihirisha katika Utatu Mtakatifu katika utendaji wake, aliweka mgawanyo huo, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo usibabaishwe Mkristo, Mungu wetu ni Mungu mkubwa mwenye nguvu na mwenye uwezo wa kutenda kazi katika hali ya utatu na mambo yakaenda vizuri. Lakini kumbuka, tuna Mungu wa tatu wala Mungu wa nne, bali tuna Mungu mmoja aliyejidhihirisha kwenye kutenda kazi katika hali tatu au nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nafsi hizi zikabatizwa jina Utatu Mtakatifu kwa sababu ya utendaji wake, ile korabo, ile unit, ule umoja, ule ushirikiano. Mungu alijiweka hivyo, na hii inadhihirisha uwezo wa Mungu jinsi ulivyo, kwamba naweza nikajiweka katika sehemu tatu nikatenda kazi na nikabaki ni Mungu mmoja huyo huyo ambaye anatenda kazi hiyo. Kwa hiyo mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Pastor Kyabashasa. Namba zangu za simu ni 0788 50 81 24, nyingine ni 0718 86 44 65. Namba nyingine ni 0769 97 69 67. Namba nyingine ni 0625 52 39 36 01. Narudia, namba zangu za simu ni 0788 50 81 24. Hiyo namba ya WhatsApp. Namba nyingine ya Voda ni 0769 97 69 67. Namba ya Tigo ni 0718 86 44 65. Namba ya Halotel ni 0625 52 36 01. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Tuendelee kwa pamoja katika ujumbe wa neno la Mungu na kutakia siku njema yenye.